Rais wa Kenya Uhuru Kenyata ameongoza maelfu ya waombolezaji akiwemo waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa katika mazishi ya aliyewahi kuwa waziri katika serikali ya Kenya kwa vipindi tofauti na mwanaharakati wa haki za kabila la Wamaasai marehemu Wilium Ole Ntimama alifariki Septemba mosi mwaka huu katika kaunti ya Narok nchini Kenya. Tupate taarifa zaidi.
Umati mkubwa wa Wanakenya pasipo kujali itikadi zao za kisiasa, dini, kabila au upande waliotoka unajitokeza katika kaunti ya Narok kumsindikiza katika safari yake ya mwisho Mzee Ole Ntimama.
Katika safari yangu tatembea.
Tunashukuru, tunaomboleza kiongozi ambaye aligusa maisha ya wengi wetu kwa njia kubwa na kwa njia pana zaidi ya njia zote.
Ujumbe wa mlengo wa kabila la Wamasai kutoka Tanzania ukiongozwa na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa nao unapata fursa maalumu ya kutoa salamu zake.
Kenyor nemenyor. Anyor sinanu. Mheshimiwa Rais, hiyo ni shortwave, uruhusiwi kuisikia. Siku ya kumsimika askofu wa Archbishop ndio mara ya mwisho ilionana na mzee Ole Ntimama. Siku ile alituchukua wabunge wote wa Masaini, akatulecture, akasema lindeni ardhi ya wafugaji. Kwa hiyo tukasema tukutane, tuchambue hali hiyo, tuangalie tunafanya nini. Haiwezekani kama wanasiasa tukaendelea kuiacha ikabaki hivyo.
Matejo ena keeya naa mishora aitoki. Ilepunye yiok enaa enkolong. Ilepunye enaa olapa.
Rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi naye alikuwepo.
Ntaba yiok enaa iyie.
Honorable Ntimama impressed me by his strong character and faith in what he believed in.
Na baadaye uliwadia wakati wa Rais wa Kenya Uhuru Kenyata kutoa salamu zake, huku akiwasihi Wamasai wa Kenya na wote kwa ujumla kuyaishi yale yote aliyoyaacha marehemu Mzee Ntimama.
Mzee shujaa, mzee ambaye alipigania haki za aliongoza na za wengine, mzee ambaye hakupenda mambo ya rushwa na mambo mengine, mzee ambaye hakuwa na shida na tabu na mtu yeyote, lakini ikija kwa haki za watu yake alikuwa mstari wa mbele.
Kutoka kaunti ya Narok nchini Kenya, Jamila Omar, Channel 10.